Sisi tunafaa kujiangalia vile tutajijenga sisi kama Waislamu as individual na pia at community level. Ujiangalie vile utajijenga. Kuna kitu wanaita self development. Angalia vile utajijenga kwa upande wa dini, kwa upande wa Qur'an, angalia vile utajijenga. Kwa upande wa ibada, angalia vile utajijenga. Kwa upande wa karia yako, angalia vile utajijenga. Kwa upande wa tabia, angalia vile utajijenga. Kwa upande wa kifedha, finance, angalia vile utajijenga. Kwa hivyo uwe umejijenga kila nyanja. Pamoja na kuwa itakuwa ngumu, lakini ujaribu kiasi ya vile ambavyo kwamba utafanya nini? Utajijenga wewe. Ndio isitokee kwamba una upungufu fulani kawa unahitajia tajia sana watu. Ujipangie katika ibada zako, ukuwe na checklist. Mimi nataka kuanzia leo iwe na swali on time. Ujiangalie, ujigeji. Je, mimi naswali on time? Je, mimi natii wazazi wangu? Je, mimi natoa sadaka? Je, mimi nasoma Qur'an hata kama ni aya 5 kwa siku? Ujiangalie vile utajijenga kwa upande wa dini yako. Kija kwa upande wa masomo, uangalie vile, je, mimi na attend classes zote? Je, mimi nafuatilia? Je, mimi nasoma, naamka usiku kusoma? Kwa hivyo baada ya kwamba ushajijenga kwa upande wa dini, haya, tengeneza dunia yako sasa. Angalia masomo yako, utajijenga vipi? Utapasi vipi katika mitihani yako? Kwa upande wa tabia, angalia, je, mimi na interact na watu vizuri? Je, mimi nikifa leo hii watu watanitaja kwa uzuri? Pamoja na kwamba sio muhimu, usiangalie sifa za watu. Wewe angalia jambo ambalo kwamba utafanya litamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni muhimu kuishi na watu. Je, mimi nikimaliza hapa university watu watakuwa wananiongelea vipi? Kwa hivyo unajijenga kwa upande wa tabia. Vile vile unajijenga kwa upande wa kifedha. Je, mimi ni mtu wa kuspend sana kiasi cha kuwa unapata na dharura hauna kitu kwa mfuko? Hiyo tabia ya kuspend sana ukianza sahihi, hata ukiwa mtu mzima wakati umeajiriwa utakuwa unalipwa mshahara mzuri, lakini hakuna kitu ambacho kwamba una save. Na wewe kama ni mtu wa kutoa toa sana, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul kama jaa fi suratu al-Isra, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal bast. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia usizuilie mkono wako ukawa ni mgumu, bakhili, hutoi. Wewe kila siku hauna tu. Watu wakiambiwa wachange shilingi 100 100, wewe hauna. Hata shilingi 100 basi. Na labda uko nayo, si ati kwamba huna kweli, labda uko nayo lakini ni ubakhili. Kisha Allah akasema wala tabsutha kullal bast, na wala usiwe ni mwenye kutoa sana kiasi cha kuwa umeishiwa, na ukawa ni mwenye kubakhili, kuzuilia. Kwa hivyo unakuwa wasat, unakuwa kati na kati, unatoa kiasi fulani, kiasi fulani unajiwekea wewe. Ukitokea na dharura haina haja kwamba utaitisha kutoka kwa mtu. Kwa hivyo angalia vile utamanage pesa zako, zile pesa kidogo ambazo kwamba uko nazo au nyingi, angalia jinsi gani utamanage hizo pesa, kwa sababu itafikia kiwango utakuwa ni mwenye kufanya nini, kuzihitajia. Lakini kama wewe ni mtu wa kuspend mpaka wengine wanakula fees ya wazazi. Mzazi anakutumania 30,000, 40,000, haya mwanangu lipia fees hiyo. Jamaa anajifanya mwerevu, ana apply mabasari yake huko, akipata ile basari analipia ile 10,000 mzazi amemtumania, anaingiza mfukoni. Wewe unajua mzazi ameitoa wapi hiyo 10,000? Umejua ile struggle ambayo kwamba amepitia, unafanya hivyo. Na umesahau ya kwamba siku moja utakuwa na mtoto wewe. Kama tadinu tudani. Sasa kama wewe unafanya mzazi wako hivyo, pia wewe siku moja utakuja kufanya nini? Tena utafanywa zaidi ya hayo. Uwe na huruma na mzazi wako. Mzazi amekupa fees, alafu unakula fees. Unatafuta mwingine paka kuna kesi fulani, mtu fulani akawa anakula fees, anakula mpaka amemaliza degree, hawezi kupata university mpaka amefanya nini? Ameclear, haja clear, ibidi aanze kuomba watu, na alikuwa na uwezo. Sasa hii ni dhulma umefanyia mama yako, baba yako, mtu ambaye kwamba anakusponsor. Kwa nini uwe na tabia kama hii? Hii ni tabia ya tamaa. Hii ni tabia ya kutojipanga. Hii ni tabia ambayo kwamba mtu hafikirii. Mtu mwenye kufikiria akili haizi kula fizi ya mzazi. Kwa hivyo kuwa na tabia general, tabia ni kitu ambacho kwamba tunafaa kujitengeza sisi kama Waislamu. Na ndio maana wasiokuwa Waislamu watajaji dini yetu kulingana na Na tabia zetu. Mtu anaweza kuwa anataka kusilimu. Kwa nini umesilimu? Ah, mashallah, nimeona Waislamu wana tabia nzuri sana. Mimi pia ningependa nisilimu ili niwe Muislamu, niwe na tabia nzuri. Na mwingine hapendi Waislamu. Kwa nini hapendi Waislamu na hapendi dini ya Uislamu? Kwa sababu tabia za Waislamu zimekuwa ni mbaya, ni tabia ambayo kwamba zinafukuza watu wengine. Kwa hivyo jijenge kitabia, jijenge kifikra, kielimu, kimali, kiakili na kimoyo na kiroho na kiimani, uwe ni mwenye kujijenga. Sasa haya yote yanahitajia time. Pale pale tutarudi kwa time. Angalia vile ambavyo kwamba unatumia time yako. Mitandao hii wengi wamefail katika hii mitandao, hasa TikTok. Hata wasichana wa primary, hata wasichana wa high school na wengine wa mama wakubwa na watoto wao wanaingia huko. Unapata faida gani? Unafaidika nini wewe? Jaribu kuachana na mitandao kama hii. Umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwezeshe. Kwa dua kila kitu inafanya nini? Inakuwa ni wenye kuwezekana. Maadamu wewe uko na nia safi na unajitahidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kufanya nini? Kukuwezesha. Nitakomea hapa, labda kama mtu atakuwa na swali yake, singependa kuwarefushia time. Iwe nazungumza kuhusiana na umuhimu wa kukeep time, alafu mimi ndo naanza kuviolate hiyo time. Hatutaki namna hiyo. Kwa hivyo kama mtu ana swali yake, inshallah nitakuwa ni mwenye kulipokea kwa moyo mkunjufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Swali langu ni huenda kuna watu ambao wanatumia social media ama internet, na swali langu iko kidogo imetoka kwa hiyo nini yako, lakini sasa huyo mtu ambaye anatumia hiyo internet, anatumia kama source of income. Seme huyo mtu hajafanya vitu haramu, lakini seme kama anaweza kuwa ni comedian na ameingia katika internet, amekuja akachekesha watu, alafu sasa baadaye seme kama ni YouTube ama hiyo TikTok, huyu mtu anaanza kulipwa. Na unajua umesema mtu aingie katika internet kama tuseme anafanya biashara yake halali, na ningependa kujua kama labda huyu mtu ambaye amekuja kufanya hiyo kazi katika internet ama akapost video zake zikapendwa na watu, ama sio dawa, lakini ya dawa mashallah, sio dawa, kitu ambacho sio cha dini ama sio cha yani dunia tu, lakini so huyo mtu akilipwa hiyo pesa yake haramu ama halal?
Anauliza swali, hukumu ya mtu kufanya mambo ya comedy kwa njia ya internet ili apate pesa. Je, inafaa ama haifai? Comedy takriban zote ambao kwamba watu wanafanya, yani 99.9% ni za haram. Mimi siko hapa kuharamisha. Hii dini ni ya nani? Ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dini inaenda na dalili. Dini inaenda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wailun lilladhi yuhaddithu fayakdhibu liyudhhika bihi nnas wailun lahu thumma wailun lahu. Ole wake yule ambaye kwamba anahadithia watu story ili wacheke na akawa ni mwenye kudanganya. Kudanganya Kiislamu inafaa ama haifai? Haifai. Isipokuwa katika baadhi ya sehemu inafaa kudanganya. Nani atanitajia sehemu ambazo kwamba dini ya Uislamu imeturuhusu tuwe ni wenye kudanganya? Aha, hiyo ni sehemu ya kwanza. Husband na wife. Hawa wanaweza kudanganyana kiasi fulani kwa mipaka na sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaweza kumwambia mke wake, you are the most beautiful woman in the world. Anaweza kumdanganya hali ya kuwa kuna wengine kule, lakini kwa ajili ya kujenga mahaba dini ya Uislamu imeruhusu. Anaambia hakuna msichana mrembo kama wewe, mimi nakupenda sana. Kwa mambo kama hayo, kwa ajili ya kumsifu yule mke au kumsifu mume yako ili akupende. Lakini sio kudanganya kumwambia kwamba leo sina kitu mfukoni. Kudanganya kwa upande wa pesa, hiyo haifai. Kudanganya inafaa, lakini katika kusifiana ili kuongeza mahaba na mapenzi baina ya mume na mke. Sehemu ya pili ambayo kwamba kudanganya inafaa, naam, sehemu ya pili ambayo kwamba inafaa kudanganya ni iwapo watu wawili wamekosana na unataka kusuluhisha baina ya hawa watu wawili. Kwa hivyo unamfuata mtu wa kwanza, yule mtu wa mfano unaweza kumwambia kwamba umeona mandugu wawili wamekosana, unataka kuwapatanisha, umejaribu kila njia imeshindikana, Unaweza kudanganya, ukamfuata yule ukamwambia anakuomba umsamehe, amekubali makosa yake, yeye ni binadamu na nini na nini hivyo. Alafu ukamfuata yule mwingine pia ukamwambia hivyo, ukawapatanisha wale watu. Kisha baadaye ukamwambia ile trick ambayo kwamba umetumia. Sehemu ya tatu ambayo kwamba inafaa kudanganya, naam, katika vita. Katika vita kwa ajili ya kuinusuru nafsi yako. Katika vita pia mtu anaweza kufanya nini? Anaweza kudanganya. Hii imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masala inakuja, je, kudanganya kwa ajili ya kuchekesha watu inafaa ama haifai? Haifai. Kwa dalili ya hii hadithi ambayo kwamba nimeitaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wazi wazi, ole wake yule ambaye kwamba anazungumza maneno ya uongo ili achekeshe watu. Wailun lahu thumma wa. Kwa hivyo hizi comedy, pamoja na kwamba ni mtihani, wallahi wengi tumeingia katika kuangalia hizi comedy na tunafurahi. Na fauka dhalik, juu ya hayo kuna comedy nyingine ambazo kwamba ni za ukafiri, ni za kufru, ambazo kwamba Waislamu wenyewe wanazifanya. Waislamu wenyewe wanazifanya. Nani ataniambia ni comedy aina gani? Ha? Hiyo prank iko, lakini hiyo bado haijaingiza katika ukafiri, lakini hiyo prank pia haifai, kumshtua mtu na nini na nini. Nani ataniambia? Haya, kwa ajili ya kuchunga muda, ni ile comedy ya kutumia Qur'an na hadith na mambo ya ibadat. Ikifika Ramadhan utaona mtu ametengeza comedy. Jamaa amekaa anapiga story mwingine, Allahu Akbar, Allahu Akbar, anifani ni magharibi imeingia, jamaa anakula, watu wanacheka. Sasa hii ni kuifanyia jokes nini? Adhan. Adhan ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkuu. Alafu unafanyia jokes adhan. Mwingine naye anafanya jokes hati yuko na msichana anasema mimi najua Arabic, naweza kukwambia good night in Arabic, Lailatul Qadri. Anatumia Quran, anafanya hiyo jokes, watu wanacheka kama vile mlivyocheka, lakini inakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika kufuru na ukafiri, hali ya kuwa yeye maskini hajui, labda ni ukosefu wa ilmu au ni kwa sababu ameghafilika. Allah anasema katika Quran, qul abillahi wa ayatihi, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi. Sikumbuki vizuri aya. Kisha mbele Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum. Allah mwenyewe anasema katika Quran, aya za Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi nyinyi mnafanyia jokes na msipiane udhur, nyinyi mshakufuru. Mtu anafanyia jokes Quran, wewe utaonaje kwamba mtu ambaye kwamba sio Muislamu anaifanyia jokes Quran? Wewe utasikiaje? Utasikiaje umeone mtu si Muislamu anakuja kujoke na Quran? Sasa huyu si Muislamu, je, Muislamu mwenzako? Kwa hivyo tusifanye jokes. Masala ya dini na ibada haifai kufanyia jokes, kwa sababu hiyo ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ana deserve, anastahiki heshima kuliko mtu yoyote. Wewe unaweza kumfanyia jokes baba yako ama mama yako? Huwezi kufanyia. Kwa sababu nini? Unamheshimu. Sasa mbona unafanya jokes dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo nadhani umenifahamu kwa uzuri. Haifai kufanya comedy kwa ajili ya kupata pesa. Kuna njia nyingi unaweza kufanya ukapata pesa, sawa? Lakini si comedy. Chana na hiyo comedy. Naam. Nani kuna swali lingine? Swali sio lazima ya topic. Out of topic here. Pia unaweza kuuliza. Naam. Assalam. Naam. Like to do what? Oh, kutoa matundu hapa hivi. Na mbona sikuwa hapa? Okay, anauliza hukumu ya mtu kutoboa masikio. Anauliza hukumu. Inafaa, haina shida kwa mwanamke kutoboa masikio kama ni hapa, kama ni hapa, ni hapa. Haina shida hiyo, inaruhusika. Yeye anaweza kutoboa masikio yake kwa ajili ya mume wake, lakini sio kwa ajili ya public. Sawa? Kwa ajili ya mume wake. Na kama umetoboa ya hapa, basi vae niqab ya hapa. Aha, swali lingine. Naam.
Acha tuanze na huyu alafu tukuje huyu. Aha.
Assalamu alaikum Sheikh. So nilikuwa nataka kuuliza, for example, mtu anipatie kama 100K nimnunulie kitu, tuseme kama iPhone X. Amenipa 100K nimnunulie, tuseme example nzuri kama iPhone 12. Alafu mi niende kwa market nikaipata hiyo simu na kama tuseme 60K. So hiyo pesa ya juu hiyo, dini inaniruhusu ni kule bila kumwambia ama lazima nimwambie?
Umesikia iPhone X na iPhone 12. Ameanza na kwanza akaona hii imepitwa na wakati. So akapeana example nyingine akasema iPhone 12 niyo. Sasa imefika namba 12 ama imefika wapi? 13. Mashallah. Haya. So anasema mfano mtu amempa pesa, chukua hii 100,000 akanunulia hiyo iPhone 12. Jamaa akapata kule kwa bei ya 60K. So anauliza kama inafaa kwake kukula ile 40K kwa sababu ameipata kwa ile bei. Ina depend na maelewano yenu. Kama yeye atakuwa amekwambia chukua hii 100,000 kanunulie hiyo simu, mimi nataka iPhone 12, kama utabageni ukinini shauri yako, bora mimi nipate iPhone 12 na nini, itakuwa mmekubaliana. Lakini kama hujamwambia haitakuwa sawa, kwa sababu hujabainisha. Na iwapo huyo mtu atasikia vipi? Mtu amekwambia chukua hii 100,000, nimechanga changa sana, nimesacrifice, nimeuza paka viatu mimi, nimeuza viatu na socks zangu nimeuza kwa ajili ya hii, tafadhali nitafutie hiyo kitu. Alafu kule ukaenda kuipata kwa bei ya 60K, ukachukua ile 40K. Sasa yule mtu ile pesa yenye amestruggle apate kwa ajili ya hiyo kitu, kumbe ni less than that. Sasa vizuri ni umwambie bana. Aidha unaweza kumwambia kabla kwamba hii kitu tukubaliane, mimi nikapige bei nzuri, alafu ikibaki juu nichukue. Unamwambia na mapema, lakini kama hautamwambia haitakuwa vizuri, kwa sababu akija kusikia atasikia vibaya. Licha ya hiyo, hata ikitokea kwamba wewe umenunua wewe mwenyewe sahi, itokee umenunua hiyo iPhone 12 na 100,000, alafu ukaja kusikia kuna mtu anauza na 60K, utasikia vipi? Utasikia vibaya, utasikia kujutia, na itakuwa ni funzo kwako. Siku nyingine itabidi ufanye window shopping, wanaita hiyo, utasema siku nyingine mimi nitafanya window shopping. Tena Wakenya atakwambia umegongwa. Unasikia ile lugha ambayo kwamba anatumia Mkenya, umegongwa. Unajua maana kugongwa? Kwambia bro umegongwa. Kwa hivyo kwa ufupi haifai. Naam, swali lingine huko.
Assalamu alaikum.
Wassalam.
Na swali hapo kwa comedy ambapo ulisema mtu anasema uongo kuwafurahisha watu, na tunajua kwamba signs za mtu ambayo ni mnafiki siku zote ni mtu ambaye anawadanganya watu ili kuwafurahisha.
Naam.
Sasa mtu kama huyo tunaweza sema ni mnafiki. Hiyo ni swali ya kwanza. Swali lingine, out of topic, lakini swali lingine shekhe, ni wakati una swali kuna ile kitu tunaita sutra. Msikitini pale siku zote sutra itakuwa pale karibu na mimbar ama kama kuna pillars hapo kwenye mosque. Kunayo hadith katika kitabu cha Bulughul Maram, inasema kwamba hadithi yenyewe inaenda hivi: siku zote mtu anaposwali anafaa kuwa na sutra mbele yake ndo mtu asipite. Maana hata kama si mtu anapita, wakati mwingine mal'un anaweza kuwa anapita hapo mbele, ama katika hiyo kitabu wamenukuu hadithi inasema ati Anaweza kuwa mbwa mweusi ambao wewe muone anapita. Sasa vipi hapo ikiwa mtu atakuwa anapita ama mal'un, swala yangu itakuwa inaswihi? Na hiyo sutra ni lazima siku zote ama ni sunna tu? Naam.
Aha, anauliza swali ya sutra, kuweka ile kitu mbele katika swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha jambo kama hilo. So hukumu yake ni kuwa wakati unaswali mtu akipita unafaa kufanya nini? Kumzuilia. Tena unamzuilia kwa nguvu, hata kama ni mzee unafanya hivi na unafaa kuzuilia. So hiyo kuswali na sutra, mwanzo mtu akiingia msikitini aidha anaweza kuswali sutra ikawa ni ukuta ama ikawa ni nguzo, pila ya msikiti, au pengine mtu amekaa anasoma Qur'an, unaweza kuswali nyuma yake yeye aka-act kama nini? Kama sutra. Akikosekana kabisa unaweza kuchukua kiti, kitu ndo mtu asiweze kupita pale mbele yako akakuharibia sala. So hiyo mtu akipita mbele yako haimaanishi kwamba swala imevunjika. Haimaanishi kwamba swala imefanya nini? Imevunjika. Lakini ni kana kwamba amekuharibia baadhi ya mambo katika swala yako. Among hizo vitu ni concentration yako pia itakuwa imefanya nini? Imepungua. Okay? Kwa hivyo ile swala bado itakuwa imepita mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utakuwa umejitahidi pale, lakini itakuwa ni jambo ambalo kwamba sio zuri, ambalo kwamba yule mtu amelifanya na wewe ukawa ni mwenye kutetea, lakini hiyo itakuwa haijaharibu swala yako. Kisha masala ile ya kwanza alikuwa umeuliza upande wa comedy, mtu kudanganya, ndiyo ni katika alama ya mtu mnafiki. Ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba, akizungumza anazungumza uongo. Lakini usimuone mtu anafanya comedy ukamwita mnafiki. Wewe mnafiki, toa comedy. Yeye ndio hivyo. Usikuwe mtu wa hamasa na nini. Ukimwona mtu anafanya jambo kama ile, unajaribu kumprivate chat, unaambia kwamba ukhti ama akhi, jambo kama hili sio vizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza, unaachana naye. Akublock asikublock, wewe ushafanya nini? Ushafikisha ule ujumbe. Lakini usiwahi kumuita mtu. Baadhi yetu wana tabia kuita watu wengine mtu fulani ni mnafiki. Usimwite mtu kwamba yeye ni mnafiki, hata kama yeye ako na ile sifa, lakini usimwite kwa sababu yeye akisikia hataridhika. Inachotakiwa kufanya ni wewe umfuate, umpe dawa na maneno mazuri na umwombee dua. Nadhani umenifahamu. Kwa hivyo usiwahi kumuita kwamba wewe mwizi, wewe ni mnafiki, wewe ni hivi. Wewe mwenyewe binadamu wakati mwingine unakosea na unadanganya. Sisi binadamu wakati mwingine pia tunafanya nini? Tunadanganya. Sasa ukimuita mwenzako ni mnafiki kwa yeye amedanganya, na wewe tutakuita nani? Mnafiki mkubwa wewe. Ona, sasa haina haja kutukanana wala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusiwe ni wenye kuitana majina mabaya ambayo kwamba si yenye kuridhisha kwa mtu. Nadhani umenifahamu. Naam, kuna swali lingine labda? You want to advertise your products,
Instagram. So like you have that Instagram page, unataka kumarket your product.
For example, what? Ndio.
So for example, like abayas ama any other product, sometimes inabidi uadvertise. Is it advisable for a Muslim lady to advertise her product without covering her face?
Without covering her or body.
Face, like, yeah.
So anauliza hii business ya kuuza mabuibui na manguo mengine za wamama. So mtu ana wakati mwingine utaona mtu yeye mwenyewe anavaa alafu anaringaringa anazungazunguka hapo. Anauliza hiyo hukumu yake nini? Sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila jawabu tunatoa kwa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haijamruhusu mwanamke kwa hali yoyote awe ni mwenye kujiexpose. Kwa hivyo kama mtu anauza abaya na anauza kwa mtandao labda kwa Instagram, na anataka aidha anaweza kupiga picha ile buibui, ama anaweza kuihang mahali, ama anaweza kuionyesha hali ya kuwa yeye amejistiri mwili mzima, akawa ni mwenye kuionyesha, lakini hakuna kiungo cha mwili chake kinafanya nini, kinaonekana, ikawa anaonyesha ile buibui mtu aone. Na wala mtu asione kwamba mimi siwezi kufanya hivi mpaka nivae ama nimwite mtu. Anayetoa riziki ni nani? Ha? Anayetoa riziki ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usifanye jambo ambalo kwamba linaenda kinyume na dini kutarajia kwamba ndo riziki yake inatoka hapo. Kama baadhi ya sisters in Islam wanapenda sana kujiexpose kwa mahoteli na nini na nini.
Anakwambia sasa sisi tulipotoka huku tutapata vipi waume, tutaolewa vipi sisi? Kuna wanawake wamejifungia kwa nyumba na wanaume bado wanakuja kufanya nini? Kubisha hodi. Riziki inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kimoja mimi napenda kuhusiana na Isili, ukienda kule wakati wa sala katika maduka mengi tu, walillahi alhamd. Kifika wakati wa sala jamaa amefanya nini? Amefunga duka lake. Hasa wakati wa Ijumaa ukienda, hata kama ni kuanzia saa 5:30 hapo saa 6, maduka karibu yote yamefungwa. Hawa wote wameenda msikitini kufanya nini? Kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na business zao zina grow ama hazigrow? Zina grow. Na kuna wengine hawaendi msikitini kwa sababu anahofia nikifunga duka nitakosa. Yeye anahofia kwamba akifunga duka atakosa customer. Amesahau ya kwamba kuna mtu yuko kule Isili, ikifika kata sala anafunga duka na anapata customers mpaka wengine anaambia kuja baadaye, kuja saa 8, kuja saa 9, sasa mimi nafunga, mimi nakimbia msikiti. Kwa hivyo unapokuwa unafanya biashara, fahamu ya kuwa riski yako inatoka kwa Allah, wala isiwe ni sababu ya kuingia katika haram, kudanganya ili upate customers. Hata ukipata ile pesa itakuwa haina baraka ndani yake. Nadhani umenifahamu. Kwa hivyo biashara zote lazima iwe katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kitu nyingine, mtu anaweza kuifunga page yake akafanya ni ya wanawake peke yake, pamoja na kwamba hilo ni gumu. Kuna watu wamefunga page zao za Instagram wanasema hii ni ya wanawake peke yake, ama Facebook, brothers please don't add me. Kuna mwingine anaitwa Ali Muhammad atajiita Fatuma pale, na atatafuta picha nyingine mzuri kwa Google aibandike pale. Tena atavaa niqab, atatafuta picha niqab. Google zimejaa, si ndio? Haya, atatafuta picha niqab pale na nini, alafu ataandika la ilaha illa Allah Muhammad, alafu utaona friend request from Ustadha Fatma. Kumbe ni jamaa anaitwa Ali amejificha. Kwa hivyo mitandao, mambo ya mitandao ni mambo mazito sana. Almuhimu, mtu akiwa katika mtandao ajichunge sana, usiwe ni mwenye kujiexpose kwa sababu ya biashara, na ufahamu kwamba riziki inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu anauliza upasuaji wa maiti kujua kiini cha kifo. Aha, yani mtu amefariki alafu anataka kupasua kujua kiini cha kifo nini. Aha, alafu baada kujua before that amepasua yule maiti akajua kiini cha kifo. Alafu baada hapo iweje? Nataka kujua ndo tujue. Naam, Evidence ya okay, katika mtu kufariki ina depend. Kuna vitu zingine inatokea na evidence inapatikana, lakini kuna vitu zingine haina haja taklif. Hiyo ni kukalifisha. Hiyo ni kukalifisha yule aliyefariki. Ni yani ni taklif kwa watu ambao kwamba wamepatwa ule msiba. Inachotakana wewe kama Muislamu kivyovyote vile uamini kwamba huyu mtu amefariki na zake zimeisha hapa duniani, kuliko kwenda kumpasua na kutaka kujua. Bali wakati mwingine unasikia mtu anataka mtu amezikwa kabisa, jamaa anataka kuchimba kaburi kutoa yule maiti alafu apelekwe hospitali. Kwa hivyo hii inaingia katika, ikitokea kwamba mtu amegongwa na gari, tuseme amefariki, tunajua amegongwa na gari, mtu fulani amemgonga. Wakati mwingine amegongwa na gari amefariki na hatujui nani ambaye kwamba amemgonga. Kwa hivyo muhimu kuachilia tu, kwa sababu sisi ni Waislamu. Sio kila kitu tunaigiza wale wasiokuwa Waislamu, sababu hii ni fikra yao. Kwa hivyo inachotakiwa bana, huyu amekufa hatujui ni nini, basi tunamwombea Allah. Kivyovyote vile siku zake zimefanya nini? Kivyovyote vile siku zake zimefanya nini? Zimefika. Kwa hivyo haina haja. Nadhani tumefahamiana hapo. Lakini hiyo mambo kupelekwa tena pasuliwa afanywe nini, hiyo itakuwa si nzuri. Na atakuwa anacheleweshwa kufanya nini? Kuzikwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asri'u bil janaza, mfanye haraka katika nini? Katika jeneza. Mtu hafai kuchelewesha masala ya jeneza. Kisha hapa kuna swali nyingine hii si anauliza autopsy. Hii sijaelewa hii swali. Mwenye ametuma hii karatasi ni nani? Hebu pitia hii swali Habib. Hiyo swali ya pili unieleze.
Oh, ni the same thing. Oh, repetition. Oh, yajieleza tu. Anasema ni hiyo moja. Mwenye alikuwa ameuliza lile swali, hiyo nyingine ni kama alikuwa anaeleza hiyo ya kwanza. It is one and the same thing. Swali la mwisho inshallah, naona kuna mgeni mwingine amefika. Maswali ya pili huyu na huyu basi. Oh, alikuwa anauliza kama inaruhusika kusoma hiyo course. Kuna course nyingi, nyingi anaweza kufanya, achane na hiyo course. Kwa sababu ni course ambayo kwamba inaingia katika umurul mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Yani kuna some of the courses zenye ukitaka kufanya zinakutia wasiwasi. Unaona mashehe wengine wanasema ni haram, wengine wanasema hayafaa. Sasa ku avoid to be on the safe side, you have to avoid these things. Yenye unasikia huyu anasema haram, wengine anasema ni halal. Ukiona vitu kama hizi achana nazo. Sijui masala sijui ya banking, sijui whatever, Islamic banking and finance. Some people they say that there are no Islamic banking. Some people they say they are there. For to be on the safe side, just avoid this thing. Sawa, to be on the safe side. Achana na hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Halali iko wazi na haramu iko wazi. Baina halal na haram kuna vitu ambavyo kwamba zina confuse watu. So Mtume alayhi salatu wasallam akasema faman ittaqa shubhat faqad istabraa lidinihi wa irdihi. Ukijiweka mbali na hizi shubhat utakuwa umechunga heshima na dini yako. So ukitaka kuchunga heshima na dini yako usifanye koza ambayo kwamba itakuingiza katika mashaka. Fanya kitu ambacho kwamba ni uko na utulivu kwa nafsi yako, hautakuwa na wasiwasi wote, hautakuwa ni mwenye kupita watu wawe ni wenye kukunyoshea vidole. Kuna mtu alikuwa na swali pale. Naam.
Mimi kama mwanaume nimevaa suruali na hiyo suruali langu limepita ankle kidogo. Je, ni nzuri ama inabidi nikunje ndio ikue?
Trikota.
Ni suruali tu ndefu imepita ankle kidogo.
Imefika wapi?
Je, ankle, je, ni nzuri ama inabidi nikunje?
Imepita hapa chini. Ndio. Bora uikunje. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma asfala min alka'bayn min alizar fa huwa fi an-nar. Sisi wanaume tukivaa tusipite hii macho ya miguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea hilo. Kwa mwanamke avae mpaka huku chini, mpaka burute ile buibu lake, haina shida, lakini kwa mwanamume usipite hii macho ya miguu. Hata labda ukaja ukasoma ukaona wengine anasema inafaa nini, tutarudi pale pale. To be on the safe side. Achana na hizo vitu. Wewe fuata dini yako, uhifadhi heshima yako. So unaweza kukunja, haina shida, ama unaweza kuikata. Sawa, unaweza kuikunja ama unaweza kuikata, lakini isiwe ni yenye kupita macho mawili ya miguu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hilo. Last question. Naam habib. Oh, mic inakuja. Afwan.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa salamu wa barakatuh.
Shekhe, sisi kama wanafunzi hapa chuoni mara nyingine inaweza kupata imefika wakati wa sala na huenda class imeanza labda tuseme saa 9 ya jioni hadi linamaliza 6. Huenda mara nyingine ma lecturers most of them wanaweza kukubali uende usali, lakini wengine anakuambia labda huenda ukitoka usiwahi kurudi darasa langu, ama labda kunaweza kuwa na sababu zozote zile. So hukumu zako kama wewe Muislamu, of course utatoka nje na uende kusali. So sijui kama nimejijibu ama pia kuna namna.
Umejijibu, lakini we'll add on that inshallah. We'll add on that inshallah. I hope the question is clear. Anauliza wakati mwingine session inaweza kuwa saa 9 mpaka maghrib. Sasa salatul asr itampita. So some of the lecturers, they don't allow students to go out of the class while the class is on. So anauliza ni vipi? Kitu cha kwanza, huyo lecturer mtu anafaa kumuita kando, amzungumze naye kwa upole, na kuwa ikifika wakati fulani wakati wa sala na sisi tunaenda, asiseme mbele ya class. Unajua kuna kitu inaitwa adab, etiquette. Lazima kuwe na adab na mwalimu wako. Usimwambie mbele ya class ukanyosha mkono I want to go out, no. Unamuita tu kando, ukimuona peke yake yuko katika hali mzuri, mudi mzuri, unazungumza na yeye wakati yuko katika furaha. Ama wakati mwingine mnamwalika hata nyinyi Waislamu mnakunywa na yeye chai na nini, unamueleza ya kuwa sisi tunaenda tu ibada Na ibada yenyewe ni dakika 5, 6, 7, dakika kidogo tu. Kwa hivyo tutakuomba tukuruhusu. Akikataa, ikifika wakati wa sala hakuna kusikiza la mwadhini wala la mteka maji msikitini kama anavyosema. Ikifika wakati wa sala na kama hakukubali, toka kwa hiyo class. Na akikwambia usirudi, na wewe usirudi. Tutarudi pale pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekisha kuandikia riziki yako. Hata ile grade yenye utapata, usikuwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu ashaandika. Wewe ni ufanye tu bidii yako. Sawa? Kwa hivyo ikifika wakati wa sala, hata kama atakwambia hautarudi, wewe nenda zako na usirudi, jipe shughuli kama wanavyosema. Kisha wale wanafunzi wengine utawauliza, mmesoma nini ile wakati sikuruhusiwa, mmesoma nini na nini, alafu atakuupdate yule mwanafunzi mwenzako, utakuwa ni mwenye kufaidika. Kuna story moja imewahi kutokea hapa hapa Kenya. Msichana fulani alikuwa haruhusiwi kuingia na niqab kwa class. Lecturer alikuwa haruhusu jambo hilo. Sasa ikifika hiyo katika class, msichana hawezi kuingia, na huyu ni msichana ako very strict on her niqab. Sasa ikawa na miss zile classes. Lakini ikija kwa upande wa kumakiwa na results, yeye yuko top. Yeye yuko top. Sababu unajua alikuwa anaangalia codes, haangalii majina ya mtu. Najua kiuadilifu upande wa mwalimu unapokuwa unasahihisha, hufai kuangalia huyu nani, huyu nani, huyu nani. Hufai kujua hawa students. Ukianza kuwajua utaanza mambo ya kufanya favor. Utamfavor mwanafunzi huyu, mwache huyu, utakuwa kwa sababu unajua huyu, huyu, huyu niko na grudge na yeye, wewe kama mwalimu. Lakini watu wanatumia codes in some university, sijui hapa, lakini wengine wanatumia hivyo. Hata KCSE watu wanatumia hizo. Hawezi kujua huyu nani, huyu nani. Kwa hivyo ikawa huyu msichana na miss classes kwa sababu ya niqab yake. Lakini ikawa ni sababu ya yeye kupasi katika masomo yake. Anayefanya watu wapasi masomo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukafanya bidii kiasi gani. Kwa hivyo wewe eka imani yako kwa Mungu, mweke Mungu mbele. Mweke Mungu mbele katika mambo yako yote, mweke Mungu mbele. Binadamu acha aje baadaye. Na iwapo utafanya jambo ambalo kwamba ni tofauti na binadamu, basi ufanye in a respectful way. Sawa? Usikuwe ni wenye kejeli, wengine sema hawa sijui nini, hawa makafiri, hakuna mambo kama haya. You do it in a very respectful and humble way as a Muslim, because unafaa kuportray good behavior, si ndio? Unafaa kuportray good behavior. Hata mtu ambaye kwamba si dini yako, hufai kumkejeli na kumtolea maneno mabaya. Unafaa kuishi na kila mtu kwa njia ya uzuri. Hii ndio dini ya Uislamu inaamrisha. Kwa hivyo ikitokea jambo kama hilo umekatazwa kwa sababu ya dini yako, wewe usikuwe na wasiwasi. Yeke imani yako kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.